Makofi mazuri kwa wanakwaya wote wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Jina ni Kingston Irungu, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niko na furaha ya wokovu wake. Nimekuja kuleta matangazo tuliyo nayo siku ya leo, tukianzia na kukumbushana ya kwamba leo, na ningependa hata ukumbushe mwenzako, mwambie leo ni ile siku. Leo ni ile siku tulikubaliana tutakuja kumuaga mchungaji wetu, na hakika najua kuna ile safari tumetembea na hiyo miaka 5. Ni mara nyingi familia yake walimngojea nyumbani wakifikiria ni kufika anafika, wakaona hajakuja. Kumbe sisi wenyewe tulimpigia simu tukamwambia kuna emergency, hakuweza kufika mapema kulingana na vile alikuwa anatarajia. Na kwa sababu ya hiyo, kuna mara mingi hata weekends hakukaa na familia yake. Wengine wetu tukampeleka Thogonoi, Makofoki, Ragati, tukiwa na mambo mbalimbali. Kwa hivyo ni ombi langu siku ya leo pia na sisi tuweze kurudisha mkono, tuweze kusimama na yeye. District zote zimefungwa, kwa hivyo hatutakuwa na maombi Tuesday, hatuna maombi Thursday. Sasa ile siku iko imebaki ya maombi ni Friday peke yake, kuanzia saa 11:30 hadi saa 1. Kwa hivyo natumai hiyo siku vile kanisa imejaa leo, Friday itakuwa imejaa hivyo. Karibuni sana. Kutakuwa na Christmas movie Wednesday inayokuja, ni ya watoto kuanzia saa 8 za mchana. Church school classes zimefungwa na zitafunguliwa Januari mwaka ujao tarehe 21. Kanisa la juu, Bwana Yesu asifiwe. Tulikubaliana tutakuwa tukitumia hizi stairs ziko hapa na zile ziko pale, wala hatutatumia zenye zinaelekea kwa ofisi, na leo kuna wenye nimeona wakizitumia. Kwa hivyo ni vizuri tukumbuke hayo, na tukitii Mungu wetu atatubariki. Coming Monday but one, tutakuwa na Christmas service hapa kanisani ambayo itaanza saa 3 asubuhi hadi saa 4. Tuweze kutilia hayo maanani, wenye hatutaenda mashinani tuweze kuhudhuria hiyo ibada. Tarehe 31 kutakuwa na mkesha wa kuvuka mwaka ambao utaanza saa 3 za jioni. Tarehe 1 mwaka ujao, mwezi ujao, tutakuwa na ibada hapa kanisani kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 4 za mchana. Kutoka kikundi cha Special Needs, nikiwa mmoja wake, tuko na shukurani kwa district ya Mbagathi kwa sababu ya ukarimu ambao walituonyesha, zile gift walituletea. Huo ukarimu hauwezi kupotelea hivyo. Tunashukuru sana na tunaomba Mungu akazidi kuwabariki, na tunaweza kuiga huyo mfano wa hiyo district ya Mbagathi. Tuko na Christmas cards tunapewa hapa kanisani, ni ya kukuwish Christmas njema na mwaka mpya. Utachukua kadi ndio yako, lakini bahasha utarejesha kanisani. Unaweza weka kitu hapo na Mungu atakubariki. Tuko na matangazo ya vifo. Ni katika kukubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunatangaziwa kifo cha Benjamin Githeshe Njoroge, babake Iniro wa Ruse Wangui Macharia wa Marigo South District. Mwili imelazwa pale Montezuma Kabati. Mazishi yatafanyika Friday inayokuja tarehe 22 kule Kangema, Gacharaigo Village, Murang'a County. Kutakuwa na maombi itaanza siku ya kesho kuanzia saa 12:30 pale Marigo House, pale kwake Ruse Wangui, Maringo House number block E number 7 ni Marigo Posta. Hiyo ni kutoka kwa Elder Fides Mugambi. Ni katika kukubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunatangaziwa kifo cha Samuel Karoki Gari, ni wa Kangundo Road, Umoja Kangundo Road District, ni mumewe Ruse Karoki, babake Gari na Christine wa Thika Super Highway District. Mikutano ya maombi inaendelea pale PCEA St. Andrews kuanzia Monday to Thursday kuanzia saa kumi na 1:30 za jioni. Wednesday kutakuwa na maombi pale kwake nyumbani kwa Morocco kuanzia saa 12 za jioni, nayo mazishi yatafanyika Ijumaa inayokuja tarehe 22 pale Karatina. Hiyo ni kutoka kwa Elder Kinyanjui and Elder Mwathe. Ni katika kukubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunatangaziwa kifo cha Dennis Mwangi Dungo, ni mumewe Karen Karicho wa Jerusalem District. Familia na marafiki wanakutana kwa mikutano ya maombi, na hasa leo wacha nirudie hiyo. Familia na marafiki wanakutana kwa mikutano ya maombi pale kwake nyumbani Ngong kila siku kuanzia saa 11 jioni. Nayo mazishi ni Alhamisi inayokuja tarehe 21 pale Ngong Kibiko. Hiyo ni kutoka kwa Elder Rose Kanyinge. Ni katika kukubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunatangaziwa kifo cha Stephen Mwangi Dirito, babake in law wa Margaret Gathoni Murimi, ni wa Isiri Section 3 District. Maombi itakuweko siku ya leo pale Ndege Mwema Express kuanzia saa 9:30. Mwili utatolewa pale Mwai Kibaki Hospital Mortuary Alhamisi, Jumanne inayokuja ni tarehe 19 mwezi huu saa 3 asubuhi, nayo mazishi yafuate baadaye pale kwake Othaya Witima Village kuanzia saa 4 na nusu za asubuhi. Hiyo ni kutoka kwa Elder Grace Karongari. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na wakati huu nitamkaribisha Elder Ezekiel Karanja akileta gift yake kwa kanisa. Karibu Elder.